Ujumla. Chanzo ni nini hasa ndoa zinavunjika na mabachela wanazidi kuwa wengi?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufuatilia jambo la msingi la ndoa. Lakini pia amezungumza kitu cha msingi sana kuhusu ndoa, maana ndiko wanako watu wanatoka kwenye familia, wanatoka kwenye ndoa. Hilo ndio jambo la msingi kwa maisha ya mwanadamu. Daktari anatoka kwenye ndoa, mchungaji kwenye ndoa, kwenye familia. Badala ya kuhangaika na mambo mengine, familia zikitulia, familia ikikaa vizuri, maadili yakiwepo, hakuna haya mambo mengine. Na amezungumza na sisi viongozi wa dini, wakati mwingine ni kama taarifa muhimu sana tujitathmini ujue. Badala ya kuandika nyaraka nyaraka za kupingana na serikali wakati mwingine, lakini sisi tujitathmini pia. Watu hawa wako kwenye makanisa yetu ujue, hawa wanaoachana wanafunga ndoa kwenye makanisa, hao ambao wanachukua rushwa wanasali kwenye makanisa, hao ambao hawana utu wanauana wako kwenye makanisa yetu wengi, baadhi tu wachache pengine hawapo kwenye makanisa, wako kwenye dini. Sasa mambo haya yakitokea, maana yake kuna tatizo kwa sisi viongozi wa dini ujue, kwenye kusimamia mafundisho yetu, kwenye kuongoza jambo liende vizuri, kwenye kuwatengeneza hawa wanajamii wetu wanatoka kanisani wanakuwaje. Kwa hiyo mwingine hata kama tunapiga makelele juu ya serikali, juu ya watu wengine, wanatushangaa sababu watu hao wanatoka kwenye makanisa yenu na nyinyi ndio mmepewa wajibu wa kuwatengeneza waishi maisha mazuri ya maadili ili waende mbinguni. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametukumbusha kwamba kuna mahali bado hatujakaa sawa. Kama tunafungisha ndoa watu wanaachana, tatizo ni nini? Tatizo kubwa wakati mwingine hakuna mafundisho ya awali. Tunasisitiza watu watoto wasome, tunafundisha wawe na hela, wapate kazi. Hatusisitizi mafundisho ya familia. Huyo msomi anatoka kwenye familia huyo. Mafundisho ya familia hayapo. Kwenye nyumba za ibada hayapo. Mtu anafundishwa anataka kuoa Ijumaa, anafundishwa Jumamosi anaoa. Hata anaendesha gari afundishwe hivyo. Hata dereva wa bodaboda afundishwe hivyo. Dereva wa guta afundishwe hivyo. Anaishi na mtu miaka yote, maisha yake yote, unamfundisha siku mbili. Natakiwa anapoingia kwenye bare tuwafundishe habari za uzazi, habari za familia mapema, tuwaandae kuwa baba na mama bora, tuwaandae kuwa wazazi bora. Kwa hiyo mafundisho wakati mwingine hayapo, tunasisitiza sadaka na kujenga majengo tu basi, na watu kubarikiwa magari, kubarikiwa majumba. Kama hakuna mafundisho mazuri ya ndoa, hata hiyo nyumba wanaikimbia, hata hiyo gari ya moto, hata hizo fedha zinakuwa takataka. Ameandika Nabii Isaya kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 22, Isaya 1:22, fedha zako zimekuwa takataka. Kama hakuna mazungumzo mazuri, fedha hata mtu akikupa ya namna gani huko amekuambia maneno mabaya, unaiona takataka. Hakuna maelewano, kuna mafarakano, fedha ni takataka. Kwa hiyo tunapofundisha habari ya elimu, tunapofundisha habari ya mafanikio kwenye nyumba za ibada, tunapofundisha habari za watu kuwa na afya, tufundisha pia habari ya familia. Maisha ya kumuona mwenzio wa thamani, na watu wapate ufahamu, wapate ukombozi wa fikra kwamba tunaishi watu wawili wenye mitazamo tofauti. Hata na mwanangu, mimi mtoto wa kuzaa mwenyewe, kila mtu ana mtazamo wake, ana safari yake ya maisha, anafikiri tofauti na mimi, ana maono tofauti na mimi. Kwa hiyo lazima nijue tumekaa watu wawili. Nisilazimishe mtu awe kama mimi. Mimi niwepo niwe kama nikubaliane naye. Tuchukuliane kwenda. Kwa hiyo tatizo kubwa ni mafundisho. Wakati tunafeli wapi? Tumeacha mafundisho tangu wadogo, watu tumeng'ang'ania zaidi sana mafundisho ya kufanikiwa na unabii kwamba mwaka huu Tanzania itapata vimbunga. Sasa unabii ukionyeshwa maana yake ama uondoe kibibilia ujue. Unabii nabii ndio watu wanataka.
Sasa
Na wamejazana makanisani kusikiza unabii tu.
ndio. Sasa hivi kwenye ndoa sasa hivi hayo mafundisho unayoyasema, je, ni mafundisho gani hasa yaliyokuwepo zama hizi kwenye ndoa yanapelekea mpaka ndoa kuvunjika? Sasa
Sasa hivi hakuna mafundisho, watu wanakutana tu kama nyau. Wanaendelea wenyewe, nyau wana mafundisho hamna kabisa mara nyingi.
Kumbe mafundisho hakuna kabisa.
Na mnajaza watu. Sasa hivi unakuta kuna watu unajaza watu kama vile wako wanafanya mtihani wa moko. Watu wamejazana kibao, watu 50, watu 100, eti unawafundisha. Mafundisho ya ndoa ni faraga. Pale hawezi kuuliza swali mtu pale. Ndio maana hata kitabu cha Wimbo Ulio Bora hakisomwi kanisani. Umesikia kimehubiriwa?
Hapana.
Akihubiriwa naona faraga, ni mambo ya faraga. Kwenye ndoa kuna maneno ya mahaba. Maneno ya mahaba ni faraga.
Sasa mtu anawezaje kuuliza pale mmejazana kama mnafanya mtihani wa nini? Wa moko, wa kuchagua bingwa, mwanafunzi bora wa wilaya. Haulizi.
Lakini kama ni faragha, kwa nini Biblia imeandika au watu tu wanaogopa kukihubiri makanisani?
Sasa wakati mwingine mawazo yetu mgando, mambo haya ya mahusiano haya, mambo ya ndoa, mambo ya familia haya, mambo ya uzazi tunaona kama matusi, utamaduni wa kijinga ujue.
Mm. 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 Tamaduni zetu ya.
Kwa hiyo kuna tamaduni za kijinga ujue. Na ukiyazungumza wazi wanasema mchungaji ana akili, mchungaji amevurugwa.
Mm.
Wanapotengeneza siri, watoto wetu wanapata mafundisho kwingine nje ya mfumo maalum wa familia.
Mm. Ndio.
Wanapata kwenye simu, wanapata kwenye mitandao. Mitandao itawafundisha. Sio tukinyamaza, mitandao inawafundisha.
Mm.
Na inawafundisha tofauti na vile ambavyo tulitaka tuwafundishe katika maadili yetu, katika tamaduni zetu.
Kwa hiyo kuna kama hali ya uoga kwenye jamii kwa sababu ya tamaduni za namna hiyo.
Tamaduni za kijingajinga tu, wakati wewe na unafiki ujue.
Mm.
Kama vile sisi hatukuhusika kwenye mahusiano.
Mm.
Yani kama hatukupita kwenye mahusiano, hatukupita kwenye mihemuko ya mahusiano. Kuna unafiki fulani ujue.
Mm.
Kwa sababu watoto wameingia kwenye bare. Hatuwaulizi wewe unaponaje? Unaona?
Mm.
Hawa wasichana wako na miaka 30. Ukimwita kumuuliza mwenza vipi? Hakuna mtu anayekufuatilia mwanangu. Sema wewe una baba unamuulizaje? Si bado mwanangu?
Mm.
Kwani daktari akija kukutibu una matatizo anaangalia mwanamke au mwanamume?
Hapana.
Mbona wote mnatibiwa? Mimi kwa watoto wangu hakuna mwanamke wala mwanamume, ni wanangu wote.
Na umewazaa mwenyewe.
Kwenye mambo ya msingi ya safari yake ya maisha nazungumza nao. Tamaduni zetu, watoto wa kike kaa kule mbali, kaa mbali kule. Huyo ni huwa anafuatiliwa na watu. Mimi nimpe mbinu za kukwepa kufuatiliwa na watu. Nimpe mbinu na mafundisho mwanamume anayepaswa kuolewa naye. Nimpe vile vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6, mihemuko ya aina 4, nimfundishe, nizungumze naye.
Sasa mzazi kama hana hiyo elimu au hana huo ufahamu, unategemea nini kifanyike? Mzazi ataweza wapi kufanya namna hiyo?
Sasa sio wazazi tu, mtoto alelewi na mzazi tu.
Mhm.
Analelewa kuanzia shuleni. Pengine mitaala ingebadilishwa pia, watu wafundishwe vizuri sana juu ya maisha ya baadaye.
Ndio. Mhm. Mm.
Kwamba huyu mwenzangu ninayemwona ana thamani. Na kwa nini nimeingia kwenye ndoa? Kwenye ndoa sikuingia kupata watoto, hata mbuzi anao watoto.
Yeah.
Sio watoto tu. Na kwenye ndoa nimeingia ili tusaidiane kwa safari ya maisha. Na tafsiri ya kusaidiana, nina mapungufu nijione.
Mm.
Nahitaji msaada wa huyu aliye mbele yangu. Ndio maana Biblia imeandika kwenye Mwanzo 2:18.
Mm.
Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi.
Mm.
Lengo la kwanza ni kwenda kusaidiana, kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali kwenye ndoa.
Mm.
Na kusaidiwa manake ukubali kwamba nina mapungufu. Ndio maana kwenye Waluteri wanasema kwenye toba yao, mimi ni maskini mwenye dhambi.
Mm.
Maskini sio kwamba hana hela. Maskini tafsiri yake ni muhitaji. Mimi ni muhitaji mbele za Mungu, nina mapungufu mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mnapooana, lengo sio kwenda kupata watoto tu, watoto ni baraka. Lengo kubwa sio mahusiano. Atajogoa na mahusiano hana mke.
Mm.
Hana mke wala hajapeleka mahali wala barua. Hapa kinachokwenda kusaidiana. Namba 2, namba ya masaidiano. Ndio maana naandika ni afadhali kwa wawili kuliko kwa peke yako. Kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kwa wawili kuliko kwa peke yako. Ndio maana Yesu alituma wanafunzi wawili wawili, namba ya masaidiano.
Ndio.
Ndio maana ndege wawili wawili, mbuzi wawili wawili, yani hata viumbe ambavyo havina ufahamu na utashi kama mwanadamu wako wawili wawili. Kwa hiyo sisi lengo kubwa tuwafundishe watu, unapomuona mwenzio mbele uone anahitaji msaada wako, anahitaji ulinzi wako, halafu wote ni wa thamani. Kwa maana mimi pia nahitaji msaada wake, nijione nina mapungufu, nisijione mimi bora mkamilifu kila kitu ndio mimi. Nisilazimishe kukufinyanga uwe kama mimi. Ni mchakato, ni safari ndefu, siku moja tutafanana. Haya mafundisho yanatakiwa kama hayatolewi kwa wazazi kwenye nyumba za ibada. Wapo vijana wanaokuja bure, wana muda, sadaka ya muda bure, wana sadaka ya fedha bure, wanasikiliza. Sasa sisi hatufundishi tukisema mbele, sisi wachungaji na mimi nikiwemo, kazi yetu ni hela tu. Bwana amekuambia utabarikiwa, ni mwaka wa kubarikiwa. Januari ni mwaka wa lango. Laiti Januari ndio lango, wanaombea Januari. Mambo ya kijinga kabisa. Yaani wewe usipoombea, umeomba Januari ipo ujue miaka yote. Yaani watu wanang'ang'ana kuombea Januari, baada ya kuombea wa vijana.